कहीं भी तू रहे, कहीं भी मैं रहूं, न टूटे ये हौसले, साथ निभाना।
Okay.
मिल गया, मिल गया मेरा जहां,
Basi nakukaribisha katika fukwe za burudani za MVC Magic Voice Crew, huku upepo wa burudani ukiwa unapuliza mdogo mdogo, miamvuli ya upendo ikiwa imetufunika na kutukinga na jua la chuki. Basi nakukaribisha katika sehemu ya 186 ya Love and Secret, yani 186 ya mapenzi na siri. Lakini hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636, au unaweza ukatumia nambari ya simu 0621 443 440. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana kama utanitafuta kwa business zingine kutokea MVC Magic Voice Crew.
मेरा जहां।
Basi bila ya kumaliza zile dakika na sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya 186 ya Love and Secret, yani 186 ya mapenzi na siri, basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja katika uhondo unaofuata. Lakini tunasema kwamba mwaka huu yani mambo bado yako bolbol.
अगर तू हो रास्ता।
Merhametine sığındım. Beni affet.
Basi ninachukua gundi na kuunganisha tepu ambayo ilikuwa imekatisha utamu wa burudani, yani kutoka 185 hadi 186.
Üstelik canımı kurtaran adam.
Anasema Mwenyezi Mungu, naomba uniondolee chuki ambayo iko ndani yangu, lakini pia niweze kupokea ule msamaha ambao ameweza kuniomba Mr. Koksal. Master Plan yuko hapa, bwana Yugal. Tunamwona pilot, familia ya wafiwa ikiwa imekaa pembeni, Yudavad yule pale, Sinani na Ali muda huo alikuwa anakuja pia msibani akiwa anaongozana na watu wengine. Sevda anamuona na Yugari pia anashuhudia, yani mtu ambaye ampendi lakini siku zote anakosakosa kumuua.
Kalbime ferahlık.
Anasema Mwenyezi Mungu, naomba upe utulivu moyo wangu, upe amani moyo wangu, au chukua penzi la binti ambaye baba yake amesababisha kifo cha mwanangu, au nionyeshe njia ni wapi ambapo naweza nikatokea.
Adamın al. Göster.
Basi pindi anapoweza kuona jeneza la Mr. Koksal, kumbukumbu zinamrudisha nyuma. Anakumbuka siku ile ambayo alikuwa anamzika Suleiman
Beni bana
miaka 5 nyuma. Anasema Mwenyezi Mungu, usije ukaniacha katika hili. Anakumbuka miaka 5 nyuma mke wake alikuwa analia sana kwa kumpoteza mtoto wake, na akiwa anamlaumu kwamba yeye ndo sababu ya kila kitu. Mzee Ilhani na familia yake walikuwa wanaingia huku wakiwapa pole wafiwa, wakiwaambia hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu na siku zote huwa haina makosa.
çaresizim Allah'ım.
Sasa Mwenyezi Mungu, nakuomba uniondolee huu mtihani, nipe uvumilivu, usiache hasira zangu ziweze kunipindisha, usiache hasira zangu zikanitoa katika njia sahihi.
Sen yenilmeme izin, nefsime mağlup etme beni.
Basi Ozlem alikuwa analia sana. Ali alikuwa anajaribu kumbembeleza mke wake, lakini alikuwa karibu apoteze fahamu. Alipojaribu kumshika, alimsukuma, hataki amguse, maana anajua ndio sababu ya kifo cha mwanaye.
Acıma izin verme.
Kulikuwa na mengi sana ambayo yalikuwa yamepita, lakini hizi ni kumbukumbu za nyuma. Usije ukachanganya matukio haya mawili, mpenzi mtazamaji. Kuna tukio la leo, kifo cha Mr. Koksal, lakini kuna tukio la nyuma, kifo cha Suleiman, mjomba wetu, mwanetu, vyovyote utakavyomwita, shangazi yenu.
Bir yana nefret.
Amesema mkono mwingine nina penzi la mtoto wa muuaji, mkono mwingine nina chuki dhidi ya babake. Mwenyezi Mungu, nifanye nini hapa?
Mbona mtihani huu ni mzito sana? Basi ilikuwa muda wa kuswali swala ya maiti. Kwa Waislamu watakuwa wanajua vizuri hapa. Lakini bado kumbukumbu zinamrudisha nyuma siku ile alipokuwa wanamswalia Suleiman.
İçimdeki öfkeyi
Anasema nipe uvumilivu, nipe utulivu, hasira zisije zikanitawala kiasi kikubwa mpaka nikajikuta naenda tofauti, nisaulishe masuala yote ya nyuma.
geçmişi
Basi inapigwa takbira pale, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, wakiwa wanaswalia maiti kuiombea japo iweze kafike mahala pema peponi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wanatoa salamu pande zote mbili, kisha dua inaombwa. Hili ni tukio la nyuma ambapo ilikuwa katika msiba wa Suleiman, na hili ni tukio la leo katika msiba wa Mr. Koksal. Usije ukachanganya matukio mawili. Hapo kuna mawazo, lakini pia kuna tukio la kweli ambalo linaendelea sasa hivi. Basi watu wanalia kweli kweli. Hii kukumbushe kwamba sio wote wanaoenda misibani wanalia. Mpaka mtu anajiuliza hii inakuwaje? Mbona analia, utafikiri marehemu alikuwa anamjua sana. Hapana. Muda mwingine huwa tunawakumbuka wapendwa wetu ambao walikuwa wametutoka. Pindi tunapoona hivi tunashindwa kuvumilia kuyazuia machozi yasitoke katika macho yetu. Wakiwa wanaliacha eneo la msikiti na kwenda makaburini, tunamwona Mr. Koksal akiwa anaingizwa kaburini, yani safari yake ya mwisho iko hapa. Na hii binadamu wote atakiwa tukumbuke, jeuri, kiburi, majivuno hayafai, maana wote hapa ndo mwisho wetu. Tupendane, tuheshimiane, tuishi kwa furaha. Pesa zako, utajiri wako, kiburi chako, hapa ndo mwisho wako. Kitanda chako kizuri, nyumba yako nzuri, chochote unachomiliki huwezi kuingia nacho humo. Humo utaingia wewe tuna sanda yako. Humo utaingia wewe tuna amali zako njema ambazo umezitenda, ndizo ambazo zitakuwa msaada wako katika kaburi hilo. Wote unaowapenda utawaacha nje na wewe utakuwa ndani huko peke yako. Hakika Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Tuwe ni watu wa kutoa shahada, tuweze kuwa watu wema miongoni mwa watu wema huko peponi. Basi baada ya mazishi, Ali akiwa anarudi, mara askari hao wanaingia. Watu wanashangaa, askari wanafata nini msibani?
Polislerin ne işi var?
Polisi wanafata nini hapa? Wanasema tujui. Basi askari moja kwa moja wanashuka. Ali Horgul, kampeni mimi hapa.
Benim. Köksal Eğilmez cinayet.
Unashutumiwa kwa mauaji ya Koksal Egrimez. Watu wote wanashangaa. Ina maana Ali ndo alimuua Mr. Koksal. Huu mpango alipanga nani? Hatuna mwingine jamani. Ni Mr. Yugal ndiye aliyepanga mpango wote. Tunasema nini? Pale lote nashangaa. Kila mtu anapigwa na butwa. Nasema inawezekanaje? Kama tunakuomba. Mama naona sinaona. Nilisema huyu ndo muuaji. Sevda amini. Kwa sababu siku hiyo aliona tukio kutokea. Amesema maana Ali amemuua Koksal. Yugo anasema hapana, hawezi kufanya hivyo. Si yeye. Basi askari wanamchukua. Amesema nini lakini? Nini kinatokea? Anataka kwenda lakini mama anamzuia.
Üzerine göre.
Waache wamchukue.
Demek ki o yapmış.
Ni huyu mtu amefanya hivyo. Ni yeye ndiye ambaye alimuua Mr. Koksal. Ilikuwaje kuwaje?
Adı Ali Hüroğlu.
Basi anakumbuka jinsi gani ilivyokuwa.
Anladın.
Alimuandaa mtu maalum wa kwenda kutoa ushahidi wa uongo kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa ameshuhudia Ali Horgul akiwa amempanga mtu wa kuweza kumuua Mr. Koksal wakati anazungumza naye. Alimwambia hii pesa nakupa kama vile advance tu, lakini kuna unono mzito sana unakuja pindi utakapokamilisha ushahidi wako. Nachotaka mtu huyu aozee gerezani. Fanya kama vile jinsi ambavyo nilivyokuambia. Aliambia basi sawa, usihofu. Mimi nitafanya vile ambavyo umeniambia. Huyu mwamba ise ni hatari sana. Niliwaambia katika picha hii hakuna mtu hatari kama Yugar. Hao wengine wote ni cha mtoto. Yaani ni kama vile kunguru muoga hivi.
Anaepusha mbawa zake, lakini ukiacha samaki amebeba. Basi Ali anatoka kumzika mtu aliyemuua mtoto wake, na yeye anabebwa anapelekwa gerezani. Mwamba anasema yes.
Azmettirmekle suçlanıyorsunuz Ali Bey.
Anamwambia unashutumiwa kwa kuweza kumuua, na kuna watu ambao wamekuja kutoa ushahidi kwamba wewe ndiye ambaye ulipanga mpango mzima aweze kuuliwa.
Görgü tanığı sizin olay mahallinde.
Ali anashangaa. Basi Sevda naye akiwa amekuja katika eneo la polisi amesema wanamlaumu Ali bure tu, baba mwenyewe ndiye ambaye alirukia mbele ya Ali, mimi niliona. Basi tulia, tutaelewa kila kitu jinsi ambavyo kinaendelea.
Bak anlayacağız şimdi ne olduğunu.
Basi jamaa baada ya kutoa ushahidi anatoka. Kaka pilot, vipi, uko salama?
Hayırdır abi?
İyidir.
Vizuri, lakini unafanya nini hapa katika kituo cha polisi?
Asıl sana Senin ne işin?
Yok ya.
Nimekuja kutoa ushahidi.
Tanıklık
Nimekuja kutoa ushahidi hapa brother. Ushahidi?
Ben
Basi ngoja mimi nikamwangalia Ali. Basi jamaa aliposikia jina la Ali akajua kumbe lo, kumbe pilot amekuja pia kwa ajili ya Ali. Akajua mambo yanaharibika hapa. Akaanza kuwa na wasiwasi na alikuta na haga haraka haraka.
Görüşürüz.
Tutaonana baadaye. Lakini alivyomwangalia vizuri alimwona mtu kama ana wasiwasi hivi. Lakini aliamua apotezee. Laiti angembana basi pengine angeweza kumuokoa Ali hapa.
Savcılık işlemleri için burada tutmamız gerekiyor Ali Bey.
Amesema sawa. Amesema tutamsubiria wakili aweze kuja. Nadhani Ali unajua utaratibu jinsi unavyoenda. Kwa hiyo tutakuchukua, tutakuweka lock up mpaka ushahidi utakapokamilika, basi utasomewa mashtaka yako vizuri kabisa.
Ali.
Ali,
İfadenizi tamam oldu.
mchukueni, tumeshamaliza, mchukueni, tutasubiria ushahidi mwingine uweze kukamilika. Akamwambia hapana jamani.
Hayır babam
Ali hajamuua babangu. Mimi ni shahidi pia. Nilimuona babangu wakati anapigwa risasi, sio Ali. Sevda, ushahidi wako upo hapa.
Yeni bir
Lakini kuna ushahidi mwingine.
çok güçlü iddia.
Ushahidi huo ni serious sana, ambao kuna mtu ameutoa hapa. Ali anaonekana ndiye aliyepanga njama za kumuua babako. Ushahidi huo umeshatolewa hapa.
Alalım.
Mchukueni Ali, mpelekeni huko. Ali basi akawa hana namna nyingine. Ushahidi uliotolewa ni ushahidi nyeti kuliko ushahidi ambao anaotoa Sevda. Basi Sevda akiwa anamuonea huruma Ali, maana anajua kabisa anabebwa kwa dhambi ambazo hazimuhusu. Basi alimuonyesha tu ishara pilot kwamba mimi wacha nikubaliane na hii. Kikombe hiki cha adhabu siwezi kukiepuka. Basi moja kwa moja mwamba anapelekwa gerezani, lakini akiwa ni mtu ambaye ana hasira kweli kweli. Atafanya nini na yuko ndani? Na ukumbuke kitu kimoja, Mr. Kutbey hawezi kumsaidia chochote saizi, kwa sababu Ugara alimwambia anaomba amuache Ali. Kama akimsaidia basi atamwaga ubuyu wote. Anasema nani ambaye yuko nyuma ya hili?
Arkasında kim
Kwa nini amefanya haya yote? Amesema muda huu nikikukamata wala sitakuacha ise.
Bedelini ağır
Lazima ulipe kwa hili. Angalia macho hayo. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 186 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 187, maana hii burudani tunasema ni bulbul, yani mambo ni bambam.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince.